Kutoka hapa maeneo ya Kibo Jangwani. Leo EFM wameamua kufanya moja la event ambalo Fresh TV tukasema sio mbaya, tuje tuzungumze na mastaa wetu ambao wamekuja kufanya vizuri sana. Niko na star ambaye amepanda hapo kwenye jukwaa la EFM na ameperform vizuri sana. Ni kijana mdogo ambaye ana kazi kubwa sana na Watanzania wamempokea vizuri. Sio mwingine ni RONZE. Ni kijana ambaye kazi zake zina ukubwa wake. Kutoka ndani ya Fresh TV, mimi ni Maka. Leo tunaenda kuzungumza na RONZE, ni mara ya kwanza kabisa. Mambo vipi bro?
Kama kawa inakuwaje?
Mzima?
Shwari kabisa.
Hongera RONZE. Mapokeo ya Watanzania kwenye kazi zako yanaonekana. Hongera sana.
Shukrani sana mzee wangu.
Mimi nimeanza kukufahamu kwa Mocco Genius before miaka mingi kidogo, lakini Watanzania nadhani wamekufahamu kwenye kazi zako. Tunataka utupe safari yako, mwanzo wa safari ya RONZE kidogo.
Safari yangu mimi ilikuwa ndefu kabla ya kwa Mocco Genius, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, Mocco Genius tulikutana, tukavibe pamoja, akapenda the way, yani damu zikaendana. So baada ya pale tukaanza kufanya kazi ambazo watu pia wameziona, Huruma, Sawa, Kohama, ni ngoma ambazo watu wengi wanazipenda. Kwa hiyo mwanzo wangu ndio ukawa hapo, na hata management zangu pia zilikuwa zinanikutia hapo kwa Mocco Genius. Kwa hiyo mwanzo wangu, story yangu ya mziki ilikuwa hivyo kwa moja kwa moja.
Sasa hivi RONZE umekuwa mkubwa sana. Sehemu nyingi Watanzania wamekukubali. Tunataka tuzungumzie sasa, RONZE, unaona kuna kitu gani kinakuja kwenye maisha yako ya sanaa?
Mi kwanza niwaahidi mashabiki zangu kwa mwaka huu tutaupiga mwingi sana. Kwa hiyo tutakapopiga mwingi sana, kuna ngoma ambazo zitakuja kunipa tuzo mwakani. Kwa hiyo mimi najiona nafika mbali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Allah nitafika mbali sana, kwa sababu mimi mwenyewe nina juhudi kwenye kazi zangu. Kila jambo nalifanya kwa mikakati, track zangu zote ni kali. Kwa hiyo naamini kabisa unyama ni mkubwa na lazima tufanye ngoma kali na tuziachie.
Okay. Mimi nyimbo yangu ambayo naweza nikasema ndio nyimbo yangu pendwa kwako ni nyimbo ambayo ulimshirikisha Hizo Business, Mr Blue pamoja na Young Dee. Ni nyimbo fulani ambayo ina mandhari nzuri, ujumbe mzuri. Una nyimbo pia umefanya na Moni Central Zone, nyimbo kali. Hebu tuzungumzie safari ya Moni na hao wasanii kwenye kukutana nao, ilikuwa ni kwa sababu ya Mocco Genius au kutokana na chemistry yako nao?
Hapana, ukiongelea Huruma Remix ambayo yupo Moni pamoja na Young Lunya, ni ngoma ambayo alipenda Moni, akanicheki akaniambia mdogo wangu nataka nitie verse. Akaja, nikajua masiara tu, akaja studio akaua. Alipoua alichukua ile project akaenda nayo studio kwao kwa kina Young Lunya. Alipofika pale rooftop, alipofika rooftop pale Young Lunya akaisikia akaipenda naye akaitia verse pale pale, project ikaletwa kwangu, nikamix, nikashoot, tukaachia ngoma. Vile vile kwa Moni, kwa Young Dee na wengineo. Young Dee ni mtu ambaye na vibe naye, ni mwanangu, ni bro. Kwa hiyo akaniambia mdogo wangu, kuna kitu tukifanya kitu kama ulichokifanya kwenye Huruma Remix tunaua sana. Ila pia jitahidi waweke ma legend pia, watu ambao wameanza muda. Kwa hiyo alinishauri yeye, mimi nikafuata ushauri wake kwa kitu kikubwa.
Okay. Mimi sasa hivi natarajia kuona collab baina ya RONZE labda na Moni. Lakini hiyo collab nikiamini kabisa inaweza kawa ina matokeo makubwa zaidi tukiachana na zile collab zingine. Hakuna collab yoyote ambayo sasa hivi RONZE anaifikiria labda ya HARMONIZE na Diamond?
Hapana, siwezi nikasema moja kwa moja nafanya ngoma gani, lakini mimi naweza nikasema collab zipo nyingi sana ndani na ni wasanii wakubwa pia, na ngoma nyingi ndani. MARIOO, sababu ni mtu ambaye nimevibe naye sana, pia tumeenda kwenye show yake Dodoma. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda ngoma zangu na anapenda the way najituma kwenye muziki. Kwa hiyo nimefanya naye ngoma mbili tatu ambazo moja wapo ni yangu, mbili zake. Kwa hiyo naamini kabisa time ikifika management zikaa chini zikakubaliana, tunaachia hiyo mizigo. Kwa hiyo ngoma zipo nyingi.
Hapo hapo RONZE, watu mtaani walikuwa wanazungumza kwamba, na mimi nilipiga story juzi na Moko, nikamwambia watu mtaani wanazungumza kwamba RONZE amesainiwa na MARIOO. Hebu tuweke sawa kwenye hichi. Akasema mimi bwana Maka bwana mimi sijui, hebu labda mkimtafuta RONZE anaweza akaiweka sawa. Leo nimekutana na wewe. Huko mtaani kumekuwa na maneno sana wewe kwamba umesainiwa na MARIOO.
No, mi sidhani kama ni story za kweli kwa sababu bado hazijawa rasmi. Lakini naamini kabisa muda wa mwafaka ukifika kila kitu kitakaa wazi. Kitu kingine ni kwamba MARIOO, ukimwongelea MARIOO ni mtu ambaye anapendwa sana sasa hivi, lakini pia kwenye kupendwa kwake pia anawaona watu ambao wanafanya vizuri kwenye game. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo, na bahati nzuri tangu natoa Huruma yeye ndo mtu wa kwanza kunipigia simu na kuniambia ndugu yangu unafanya kitu kizuri, endelea kukaza. Sometimes huwa Wote ananisikilizisha ngoma zake na mimi namsikilizisha ngoma zangu. Kwa watu wakiniona nipo naye wana connect dots na kusema ni boss, anakuja kuwa boss wangu, lakini si kweli. Muda ukifika nitaongelea.
Sawa, RONZE, nataka tuzungumzie sasa, huu mwaka umekuwa ni mwaka wa mafanikio kwako. Una kitu gani cha kuambia Watanzania ambao sasa hivi wanakuangalia?
Mwaka ndo kwanza unaanza, kwa hiyo mafanikio yatakuja mengi, mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumeanza vizuri, tunaenda vizuri. Ndo kwanza tunatafuta mwezi wa 6 sasa hivi, kwa hiyo bado sana. Mwaka mpaka unaisha, naamini nahakikisha kabisa nimeachia ngoma. Kwa mwaka huu nitakuwa nimeachia ngoma 4. Naomba watu wanidai hizo ngoma, kwa sababu next week naachia ngoma nyingine, project mpya. Mwezi uliopita nimeachia Patamu na watu wameipokea, wameipenda. Kwa hiyo next week tunaachia ngoma mpya. Naamini kabisa wataipenda, ni ngoma kali sana, bonge la jiwe. Kwa hiyo
Yes, tulikuwa na ndugu yangu kabisa wa faida RONZE, ni msanii ambaye amefanya vizuri na bado anaendelea kufanya vizuri. Watanzania tumsupport kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu pia support yenu ndio inamsababisha RONZE anaendelea kuwa mkubwa kama wasanii wengine ambao mliwasupport. Mimi nikwambie tupitie kwenye YouTube channel ya RONZE pale, uangalie machupa ya kibabe sana. Mwanangu umetisha sana. Nashukuru sana. Kupitia Fresh TV leo tumekuletea exclusive kutoka Kibo au sio Beach. Kupitia Fresh TV pia usiache kusubscribe my YouTube channel, pia ukagusa alama notification bell hapo, utakuwa umetisha sana. Kwenye mitandao ya kijamii kwenye Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kama Fresh TV. Behind the camera niko na Nariz. Mbele ya kamera yako anaitwa Baba T Maka Famu wa Teacher Mtumbadi.